Larry Bwalya, wenyewe wanamuita Locomotive box to box midfielder, super maestro, magician left footer. Anyway, utani pembeni, kwenye siku zake Larry alikuwa kiungo mzuri wakati kwenye misimu miwili ambayo alikuwa Simba. Alikuwa moja ya wachezaji tegemezi na kwenye mechi za kimataifa alikuwa na mchango mkubwa sana. Miaka 29 mpaka sasa yupo Napsa ya Zambia kwao, anakiwasha vyema kabisa. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa kugundua ni wachezaji wengi wa Afrika kama sio kudanganya umri, jambo ambalo ni la kawaida, basi prime zao yani kilele huwa wanaisha mapema sana. Yani miaka 26, 29 alikuwa bado anaweza kuwa timu yoyote kubwa hapa Tanzania au Afrika Kusini, lakini ndio hivyo, sio mbaya kuwa nyumbani, lakini bado kuna changamoto sana bana. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao waliweza kusumbua sana kipindi akiwa pale Msimbazi. Nakumbuka kuna moja kati ya shuti moja lilipiga kwenye ile mechi ambayo ilikuwa inaitwa ni Do or Die. Do or Die, kipindi kile Simba hatari sana, ilikuwa ni hatari sana kimataifa. So ni mwisho wa siku tu ni kwamba sasa hivi yeye amerudi kwao, anatumikia soka la kwao, lakini aliitumikia Simba vizuri kabisa. Moja kati ya shuti ambalo alilipiga nikasema bwana Mama Kapombe akaenda kumalizia. Ilikuwa ni hatari sana. Hapo una Bwalya, una Miquissone, una Chama, nyuma una Pascal Luseja Wawa. E bwana we, hatari sana. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi mimi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Langu jina Ali Swaleh, sina la ziada. Tukutane baadaye. Bye bye.